Right now kwenye ukumbi wa Mlimani City, this time around unaitwa Mabantu. Hapa namuona Toa, lakini pia namuona Mo Mabantu, wote wako hapa na wamependeza ama kwa hakika, as you can see ni usiku wa uzinduzi wa show ya haya bana, ni usiku wa show ya Marioo. Yes, the kid you know.
Asante sana.
Kwa nini official kwenye show ya leo? Kwa nini official kwenye show ya leo?
Ni mpambanaji mwenzetu au sio? Marioo tumeanza kwa kipindi kirefu sana and tunamshukuru Mwenyezi Mungu nao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu nao kwenye wakati wetu nao, so tunaishi kwenye yale maisha ambayo tulikuwa tunatamani siku moja.
Bana wanangu, mambo vipi?
Alhamdulillah bro.
Bana, mmependeza sana.
Asante sana.
Bana, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea leo. Ni hatua kubwa sana kwa Marioo ikiwa kama ni msanii ambaye ameanza new generation na nafikiri mmeanza naye pia.
Ndio.
Ninyi kama Mabantu mnazungumziaje tukio la leo?
Ni hatua ambao wasanii wengi sana sio ndani ya nchi tu, hata nchi nyingine watamani kuzifikia, au sio? So ni kitu kikubwa and ni ndoto yetu pia siku moja, au sio? It's not easy kujaza mlimani, au sio? Kwa watu alioalika sio kitu easy kwamba kila mtu anaweza kufanya hivyo na watu wakasikiliza, au sio? Wakatii pia. So ni jambo kubwa, ni ndoto yetu pia siku moja tuweze kukamilisha jambo kama hili. So is hivyo.
Plani zimekaaje? Labda na nyinyi tutegemee mwaka gani, mwaka huo, miaka gani utaweza kuja na kitu cha album?
Kikubwa don't panic. Sisi tunapenda sana kuishi kwenye mipango, au sio? Kwenye mipango. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mipango ni mikubwa sana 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 ndani ya mwaka. So inshallah I hope kuna vingi sana vitakuja ndani ya mwaka. Yes.
Huyu designer wa leo kuna kitu kidogo nimeona kuna special. Umekula kodi nyekundu, kuna black kwa Mo.
Yeah.
Alafu kuna red kwa Mo na kiatu chekundu, alafu kuna black yeye chini. Pengine ni designer ndo amesababisha haya yote.
For sure, for sure. Ni kiukweli tulikuwa hatuna idea. Tukaongea na manager, au sio? Tunavaaje? Nikaa najaribu kumtumia baadhi ya vitu ambavyo mimi navihitaji, au sio? Nilitamani kuonekana hivi. So nikamtumia manager, manager akamcheki designer, then akatisha kwa upande wangu.
Sawa.
Yeah.
Mziki wa Mabantu na mziki wa Marioo ni tofauti.
Yeah.
Lakini pia ni watu ambao wameshafanya kazi zaidi ya moja katika mziki. And of course 2023 pengine kuna vitu ambavyo wanaweza tukatarajia ambavyo vikatengeneza bondi pia ya ujio kati yenu nyinyi Mabantu pamoja na Marioo.
Tushafanya nyimbo kadhaa, au sio? And nafikiri tuna vingi vya kuvifanya, so sio muziki tu.
Sure.
Yeah, support kama hivi, au sio, na vitu vingine kuhakikisha sio sisi kama sisi, but kuhakikisha tasnia nzima inakuwa. Hichi anachokifanya leo Marioo ni kuhakikisha tasnia nzima imefanyaje? Inakuwa. So nafikiri kuna vingi vya kufanya, sio mpaka tuimbe tu, au sio? Kuna vingi vya kushare, au sio, kuhakikisha tunaikuza tasnia yetu. Mabraza shafanya sana. Ni wakati wetu sasa hivi, unaona paka Marioo anafanya vitu kama hivi. So ni wakati wetu wa kufanya vitu vikubwa, sio lazima tu kwenye kuimba tu. Kuna vingi vya kufanya kama hivi kuweza kuhakikisha tunaiua sana kwa pamoja.
Sawa sawa.
Yeah, swali la mwisho jamani.
Mabantu pia ni kundi ambalo mziki wenu ambao mnauimba umeingia katika category ya muziki tofauti tofauti.
Yeah.
Mabantu me join katika singeli imefanya vizuri, Mabantu pia katika hip hop imefanya vizuri, Bongo Flava pia imefanya vizuri. Kwenye flavor na tone ambazo zimebadilika sasa hivi katika mziki wa industry ya Bongo na mashabiki ambao wanavipenda vya sasa hivi, vipi tunaweza ku maintain mziki ambao Mabantu sasa hivi ili uendelee kubakia kizazi na kizazi kwenye upendo?
Mimi nikuhakikishie tu bro, nikuhakikishie tuna vingi sana, vingi sana vipo, au sio? Na naweza nikasema Tanzania wametujua kwa, yaani huku walipotupata na wanapoenjoy ni sehemu ambayo hata tukiwahi kufikiria kama wanaweza kupa enjoy. So umepokea, ila na imani kuna vingi vikubwa vinakuja. So inshallah panapo majaliwa mtavipokea. Sisi tunapenda sana, endelee kusupport muziki mzuri wa Mabantu, tukaenjoy albamu ya Marioo. Peace out.